Naitwa Boniface.
Okay. So unatafuta dem anakaaje? Mi natafuta chali ako confident, ako ambitious na mwenye ako na do na anajua nini anafanya kwa maisha.
Mhm. Mhm. Mwenye ako na do.
Mm.
Okay.
Oh, so unatafuta dem anakaaje?
Nataka dem mwenye kitu ya kwanza si mslay queen. Dem anaye.
Ngojea. Hebu define slay queen. Unajua kila mtu anakuwa na definition yake ya slay queen. Mm.
I think slay queen ni mtu mwenye hataki kufanya kazi.
Mm.
Mtu mwenye hata ukimwambia oshe sufuria haezi juu ya makucha. Mtu mwenye, yani, wewe unajua tu slay queen venye wanakuanga.
Mm. Endelea.
Mtu mwenye anaweza jifanyia kazi, si kutegemea pesa ya wanaume. Mtu mwenye, yani, hachagui kazi pia na ako ready kukaa na mtu.
Mhm. Kwa wise, kwanza mi ni dem mwenye sichagui kazi.
Mm. Mhm.
Okay, niko na makucha refu lakini mi naweza osha sufuria, naweza jifanyia kazi zangu zangu.
Mm. Mhm.
Mm.
Na unaweza fua?
Eh, nafua nguo zangu.
Mm. Okay. Zako.
Eh.
Kwa hivyo hata ukipata mtu huwezi muoshea.
Mm-mm. Si umesema anajifanyia kazi zake. Wewe kwanza uko na pesa?
Mhm. Niko na pesa but ni zangu.
Yeah. Sasa pia mimi nikifua, si hata mimi nikifua nafua nguo zangu, si zetu.
Si zetu. Mhm. Mi niko na pesa zangu na sileti mtu mwenye atakuja kutumia pesa zangu.
Mm. Sasa wewe ukidate na mtu huwezi mpea pesa.
No.
Sasa pesa zako ni za nini kama huwezi peana?
Mtu mwenye anadate ni akuje afanye kazi apate pesa.
Unampatia kazi yenyewe?
Kazi nitampa.
Oh, nice.
Lakini si akuje akitegemea pesa zangu.
Lakini kazi utampea.
Mhm.
Eh, naona we kidogo you're my type kidogo lakini height yako unajua your height?
5.8.
Oh, si mbaya sana.
Mm.
Na age yako ni gani? Uko na miaka ngapi?
Age niko na mingi juu niko 30.
Na hizo miaka zote hujaipata mtu.
Mm. Sijaipata juu wenye napata ni wenye nimekuambia sitaki.
So hauna baby mama mahali? Unajua hiyo 30 inakuanga age ingine, mtu ako na baby mama wawili, watatu.
Mm.
Na mimi siwezi taka mtu ako na watoto huko nje.
Ah. Wacha nisiseme hiyo, pengine Mungu ndiye anajua.
Sasa mimi sipendi chali social mwenye anaongea na kila mtu.
Mhm.
Mm-mm.
Sasa ukikuwa mshosho na kazi yako maybe inategemea na ile, utafanyaje?
So una create boundaries. Kwa hivyo wewe uko social juu ya kazi, si wewe kiwewe.
Mimi niko mshosho juu ya kazi, juu lazima nifanye kazi.
Juu ya kazi. Oh, lakini wewe personally wewe ni mtu umetulia.
Yeah.
Eh, wewe ni my type kabisa. Na una drive.
Yeah.
Ala. Which kind of car?
You drive gari zote.
Tulia.
Mhm.
Unaweza drive gari zote lakini zako ni gani?
Yes. Yangu.
Mm.
Yangu ni utu tudogo tudogo tu, ukitoka hapa utaiona.
Hiyo yenye iko hapo nje ilikuwa yako?
Mhm.
Hey, wewe ni my type. I think tunaendana.
Tunaendana.
Eh, wewe unaniona aje?
So kwa hivyo wewe unavutiwa na zile vitu niko nazo, hauvutiwi na mapenzi.
Mm-mm. Mi napenda mwanaume amejipanga. Sitaki nianze na mtu ati tunaanza chini. At least nipate kama umejipanga, mi nikikuja tunatafuta tu, tunaongezea. Si unaona tunaendana ama?
Tunaendana lakini kuna mahali
Mali gani? Sema, usiogope kusema. Usiogope kusema.
hainivutii.
Mm.
Venye umejipakapaka rangi kule, makucha kurefuka. Hii ni kazi ya slay queen, si ya bibi.
Rangi gani? Ni rangi moja nimepaka kwa macho, sija mix hata.
Lakini ndio nakwambia hii ni kazi ya maslay queen.
Sasa unajua nyinyi ni wale, I think ni miaka yako.
Mhm.
Nyinyi ni wale watu mnataka tu watu waparare ndio asionekane na mtu mwingine.
Si kupalala.
Mm.
Unajua kuna different between kuparara na kujipaka marangi.
Ai wewe hapana, wewe unakaa Unakaa kukalia mtu.
Unajua sasa mimi nitafika kwa nyumba nishindwe ni viti, ni mtu, kwa sababu rangi na kiti zinaendana.
Ai hapana, hapo hayuko mature.
Ya, siko mature kwa vile kama kukua mature ni kutafuta mtu ambaye hatakubali kenye mi nataka.
Mm.
Sasa ni rangi una date ama ni mtu?
That's why ndio nasema like yangu ya kwanza, punguza rangi, makucha, juu sana sana kazi yenye nitakupa ni ya shamba.
First of all, hapo nayo hapana. Kitu ya kwanza mimi sifanyangi kitu ati kitu yenye mwanaume ameniambia. Siwezi kubali kuwa controlled. So hata tukiweza date usikubali ati nikuwe usi expect nikuwe submissive. So siwezi ati kata ati juu umeniambia ama niache ati kujimake up. I want to look good. I'm a model part time. Yeah, so lazima nikae vizuri.
But once umekuja kwangu, kuna vitu ambazo hazitakuwa zinafanyika.
So nikikuja kwako nitaacha kukuwa model?
Kuna vitu ambazo zitafanyika, maanake biashara zangu hakuna mahali zinaingiliana na umodel, sina kitu ambayo inaandamana.
Hapana. Wewe ungetafuta tu bibi ako huko 30s kama tu wewe.
Yeah. I think that's why ndio nimekuja nijaribu nione kama nitapata.
Ah, hapa hawezi pata.
Although kuna mtu mwenye ako na lika yako na anaweza kuwa tu ako poa.
Eh, najua nitapata mtu wa rika yangu na tunaendana.
Yeah.
Watu kama unajua unafaa kutoa ushago, si huku. Mtu anafanya kazi za shamba, mtu hakai vizuri, enda tafuta huko ushago. Utapata, I'm so sure utapata.
Uko sure nitapata? Kwa nini nisipate kutoka huku?
Utapata. Mimi siwezi kaa ati kulingana na expectations zako, nitakaa kama mimi vile nataka.
Sio itakuwa familia gani hiyo?
Si ulinipata hivi?
Mhm. Hey.
Kama niko tu vile ulinipata hivyo ndo nitakaa.
Kwangu kuna mahali haufai hapo kwa sura, kuongea kwako hiyo sawa, lakini ya hapo kwa matendo hatuandani.
Kwa hivyo wewe hata wewe ni mtu utalimit mtu wa kulingana hata na dress code, utamwambia sijui asivae nini. Unakaa mwanaume hiyo type wewe.
Itategemea, maanake sitakubali tena niharibu jina pale kanisani kwa sababu ya nguo yenye unaenda naye kanisani.
Unaendanga kanisa?
Mhm.
Kanisa gani?
Kanisa yetu.
Mimi sijaokoka, so hapo hapana.
So unaona ukija kwangu lazima kwanza, kitu ya kwanza ukubali kuokoka.
Sasa hapo siwezi okoka. Juu mimi vile navaanga na vitu nafanyanga si za watu wameokoka. So kama uko na cheo kwa kanisa, na mbona usitafute bibi kwaya, hamna kwaya?
Kwaya ni ya wamama. Siwezi nikaenda kutafuta kwa.
Sio ni mbaba.
Kwaya ni ya wamama. Mimi sijaenda kutafuta mama, naenda kutafuta bibi.